Okay guys, hivi mnamkumbuka huyu mzee?
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya wachungaji wamekutenga, Hananja?
Mimi wanitenge nani? Kwani uchungaji ni wa kwao? Hakuna aliyezaliwa mchungaji. Sasa utamtengaje mtu? Unanitengaje? Uchungaji ni mali ya Mungu kibibilia, utanitenga vipi? Naza ukinitenga kwenye kanisa chako, kwani kanisa ndio dhehebu ndio linakwenda mbinguni? Kwani hilo dhehebu amesajili Yesu? Si umesajiliwe kwa njia yako, unanitengaje? Mimi ananijua Mungu, safari yangu ya maisha sio kanisa. Kanisa nimelikuta duniani, alinileta duniani ni Mungu. Na hapo yeye Mungu ndo ataamua niweke wapi mbinguni. Kwa sababu yeye kule Mungu sio shemeji yako. Na sio sekretari wake. Mbinguni yeye ndo ataamua nikatae au anikubali. Unaanza kunikataa wewe. Unagombea maini ya ng'ombe, ng'ombe hajachinjwa, huo ndio ujinga huo. Unatia na ngeu bure, ng'ombe hajachinjwa. Yaani unapambana huyu aende mbinguni. Mbinguni wewe sekretari au Mungu shemeji yako. Wewe mwenyewe tia maji, tia maji. Utafika kwa tabu, dhambi tupu.
Allah.
Unasema mimi nakutenga. Yaani unanitenga wewe, unanitenga mimi nacheka kweli. Yaani
Hananja! Umzee noma. Yaani kiufupi, wanadamu wakikukataa, Mungu hawezi akakukataa. Wanadamu wakikutupa, Mungu hawezi akakutupa. Cha msingi, kama wewe ni mtu mwema, endelea kufanya wema wako mpaka Mungu akupe mtu mwema mwenzio. Usikate tamaa ndani ya ndoa yako. Oh, mimi mume wangu ananifanyia hivi, unaamua kuiacha ndoa yako. Wewe haujavumilia. Ndoa unavumilia mpaka unakufa, unafia ndani ya ndoa. Kwa sababu kwenye ndoa kuna kiapo kinasema hakuna kutengana mpaka kifo. Kwa hiyo kukimbia ndoa bila kifo, umesaliti agano lako wewe na Mungu. Kinachowatenganisha wanandoa ni kifo. Kwa hiyo kama wewe ni mvumilivu, endelea kuvumilia. Kama wewe ni mtu mwema, endelea kufanya wema wako. Kama wewe unajitunza, endelea kujitunza mpaka Mungu atakapokupa mtu anayejitunza kama wewe. Usiseme ngoja bwana ni testi mitambo. Hapana. Ukitesti mitambo, Mungu atakupa mtesti mitambo mwenzio. Yaani wewe hata ukifanya umalaya ukaokoka, wewe mwanaume na mke wako atakuwa utakayemuoa na yeye atakuwa alifanya umalaya akaokoka. Lazima upate mfanano mwenzio, lazima upate wa kufanana naye. Yaani lazima upate wa kufanana naye. Kwa hiyo watu wakikukataa, Mungu hawezi akakukataa.